Rais William Ruto amefutilia mbali bili ya hospitali ya Mukami Kimathi, mkewe mpiganiaji uhuru wa Kenya Dedan Kimathi. Mukami alikuwa amezuiliwa katika hospitali moja jijini Nairobi baada ya familia yake kushindwa kulipa zaidi ya shilingi milioni 1.3 za bili za hospitali. Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyetembelea Mukami Kimathi katika hospitali hiyo amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza inaangazia masaibu ya wapiganaji uhuru ambao bado wako hai na wanakabiliwa na umaskini licha ya kupigania uhuru wa nchi hii.
Mukami Kimathi mwenye umri wa miaka 101 ambaye amekuwa akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi aliripotiwa kutoruhusiwa kuondoka katika hospitali hiyo kutokana na bili ambazo hazijalipwa. Rais William Ruto alimsaidia siku ya Jumapili kubatilisha bili ya hospitali ambayo ilikuwa imelimbikizwa hadi shilingi milioni 1.3.
I want to thank President William Ruto for his swift action to restore the dignity of Mukami Kimathi, who has been held in a hospital for failure to clear her bills. The president and I were not aware of this matter because we have been away on a working tour in Nyanza region until last night when this matter was brought to our attention by the MP for Embakasi Central, Benjamin Gathiru. And on our return to Nairobi this afternoon, we have come here to intervene. This is just one of the many cases that face the heroes of our freedom struggle.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye aliingilia kati kwa niaba ya rais alisema licha ya kupigania uhuru wa nchi, wapiganiaji uhuru wengi wanaendelea kuishi katika umaskini.
Despite the fact that the colonialists had airplanes, they had bombs, they had grenades, they had guns, they had everything. But the freedom fighters led by Dedan Kimathi Waciuri had nothing but a panga and a sheer resolve to liberate their land. We pay special tribute to them, and we are saddened that such freedom fighters who should be enjoying and living in a decent manner are stuck with medical bills. That should never have been the case.
Gachagua alisema serikali ya Kenya Kwanza inaangazia masaibu ya wapiganaji uhuru ambao bado wako hai wakiendelea kuishi katika lindi la umaskini.
The previous governments have not been able to address this matter conclusively. The president and I and the rest of us in government are seized of this matter, and a lot of consultations are going on to deliberate on the fate of the heroes of our freedom struggle. I want to urge all those Kenyans, the home guards and the collaborators who betrayed the Mau Mau cause, if God could touch their hearts for them to surrender the thousands of acres that they hold, idle land, when the real freedom fighters who fought for the freedom of this country are suffering.
Huku serikali ya Uingereza pekee ndiyo iliyokuwa ikijua ni wapi Dedan Kimathi alizikwa, Mukami alimuomba naibu rais kuingilia kati na kumsaidia kutafuta mabaki ya mwili wa Dedan Kimathi. Ben Chumba, Darubini.